Now, women and young entrepreneurs in various sectors are expected to benefit from a fish farming project being implemented in Kisumu County in collaboration with private institutions. Speaking in Kisumu County, the project manager, Biashara Pawa, explained how it will benefit young people and women in some key economic sectors. The main objective is to improve fish farming and ensure that women are empowered to the highest level for the upliftment of mothers in the society.
We work with women and youth and marginalized communities in Kisumu County. So this particular initiative, IYBA SEED, is being implemented in Kisumu County, Eldoret, and Uasin Gishu. And YSAB is implementing for Kisumu County since we support sustainable enterprises in the region. There are 8 sectors, and this initiative is supposed to go until for a year. In Kisumu specifically, we have the biggest resource, which is the Lake Victoria. And I mean, the poverty index is still high in the region. And that begs the question why women and youth are not really represented in these sectors.
Sisi kama serikali ya kaunti tunajaribu sana kuweka mikakati ambayo inaboresha biashara ya wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu tuna lengo la kuhakikisha ya kwamba wamekuwa kutoka pale ambapo tuliwapata, tutembee na wao hadi pahali tutaona ya kwamba wako sawa sasa. Na mfumo ambao serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu imeangazia kuangalia masala ya leseni ili kuweza kuondoa vizuizi ambavyo vimekuwa.
All right, with that,